TV Updates.
Leo tulikuwa na wakandarasi wengine kwa ajili ya kukarabati MV Liemba, meli yenye umri wa zaidi ya miaka 100. Unapoongelea habari ya MV Liemba ndio hasa unaongelea habari ya Kigoma. Ramani ya Kigoma duniani, kwenye ramani ya dunia, moja kati ya vitu ambavyo vinaiweka Kigoma kwenye ramani ya dunia ni pamoja na MV Liemba, lakini pia na hifadhi yetu ya Gombe.
Wakandarasi wanaotekeleza miradi ya ukarabati mkubwa wa meli ya MV Liemba pamoja na meli ya kubeba mafuta ya MT Sangara wakiongozwa na uongozi wa MSCL tawi la Kigoma pamoja na mameneja usimamizi wa miradi hii wamefanya wasilisho la maendeleo ya utekelezaji miradi hiyo ya serikali kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye.
Mradi huu kimkataba unaonyesha ni miezi 18, kukiwa ni delay wameweka miezi 6 kwa na maximum 24.
Baada ya kupokea taarifa, Mheshimiwa Andengenye akazungumza kwa niaba ya mkoa na serikali.
Na Mheshimiwa Tobias Andengenye, tumefika ofisini kwako na wakandarasi ambao wanatekeleza miradi miwili hapa katika mkoa wa Kigoma, ukarabati wa MV Liemba, lakini pia MT Sangara, meli ambayo imekwisha anza ukarabati muda mrefu na sasa iko mbioni kukabidhiwa. Labda pengine neno lako nini hasa?
Chukua nafasi hii kwanza kushukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa msikivu sana kwa changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili wananchi wa Kigoma. Kwa muda mrefu Ziwa Tanganyika lilikuwa halina huduma za usafiri na usafirishaji wa watu, mizigo na huduma nyinginezo kupitia Ziwa Tanganyika kama ambavyo ilivyokuwa awali. Lakini katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wake, tayari serikali inaendesha projekti kadhaa ili kuleta uhai katika sekta ya usafiri na usafirishaji katika Ziwa Tanganyika. Kwa kuanzia ni kuhusu mradi wa ukarabati wa MT Sangara. Meli hii ya kisasa ambayo ina sifa ya kutokupoteza mafuta wakati wa kusafirisha, tofauti na kusafirisha kwa malori au kusafirisha katika meli ambazo sio za mafuta, itakuwa ni ukombozi mkubwa kwa wafanyabiashara ya mafuta, kwa maana ya wale ambao wako Burundi, wale ambao wako DRC. Hiyo ni kwa upande wa MT Sangara ambayo tumepewa taarifa na wataalamu hapa kwamba ukarabati wake umefikia 96%. Lakini pia leo tulikuwa na wakandarasi wengine kwa ajili ya kukarabati MV Liemba. Meli hiyo itatuondolea changamoto pia hata za ajali ambazo zinatokea kwenye maji kutokana na wananchi wetu kulazimika kutumia vyombo ambavyo hata havina ubora. Sasa kwa sababu ya kukosa namna nyingine yoyote wanapanda kwenye maboti, kwenye mitumbwi. Sasa ikirudi hiyo na ikaanza kufanya safari zake kama ilivyokuwa inafanya zamani, itatuondolea changamoto ya usafiri hata wa abiria.
Katika eneo la mradi unaoendelea wa ukarabati mkubwa wa meli ya MV Liemba, kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Kigoma ikiongozwa na mwenyekiti wake ndugu Ahmed Mwilima ikafika kujionea na kuhakiki maendeleo, lakini pia kufuatilia utekelezaji wa ilani.
Hii meli ndiyo meli peke yake ambayo ilipigana kwenye vita ya dunia, kiasi ambacho wale Wajerumani wenyewe ambao walitengeneza, wajukuu zake wako, walikuwa wanaomba wapewe hii meli ipelekwe kwao, watuletee meli nyingine. Lakini si unajua kwa nini ilikuwa hii? Wafanye mambo ya utalii. Kwa hiyo kukarabatiwa tena huku kwa hii meli ili uzidi kutembea ni fahari kubwa kwetu sisi.
Kwa upande wa mkandarasi, yeye akaweka wazi shughuli inayoendelea sasa na mpango unaofuata.
Kwa majina naitwa Engineer Francisco, ni engineer mkuu msimamizi wa MV Liemba. Kama unavyoona, tumeanza na kusafisha, kufanya usafi, kutoa material yote yaliyokuwa ndani ya meli ili kutengeneza mazingira rahisi kwa ajili ya kazi za kiufundi kuendelea. Kwa kuanza, nianze na kusema kwamba floor za meli au deki zilikuwa zimefunikwa na mbao kama unavyoona. Hizi mbao zimeshaoza, kwa hiyo zoezi la kwanza ni kuzibandua na kuhakikisha naziweka nje. Baada ya hapo tutafanya grinding, kuisafisha ili kujua unene wa chuma umebakia milimita ngapi, ili tujue ni wapi tutaweka plate mpya, ni wapi patabaki.
Miradi hii ya ukarabati wa meli ya MV Liemba na ule unaoelekea kukamilika wa meli ya kubeba mafuta ya MT Sangara inaleta matumaini mapya ya wakazi wa mwambao wa Ziwa Tanganyika kupata huduma za meli za serikali ambazo zilisimama kutokana na kuchakaa na kuchoka kwa mitambo yake. Naam, hii ni MSCL Meli TV na jina langu ni Edmond Rutajama.